Bwana, niko hapa nazungumza na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE. Hapa tunazungumza yes trending story tu. Usajili pale Young Africans, Peter Shalulile ameshushwa Young Africans. Tumeona utambulisho wake usiku usiku bwana, wenyewe wanasema usiku wa manane, akitambulishwa kwa wananchi, na moja kati ya sajili ambayo imekuwa kubwa inazungumziwa trending story kwenye mitandao ya kijamii. Chuma cha Mjerumani ana kipi cha kuzungumza kutokana na usajili huo wa wananchi Young Africans kuelekea msimu wa mwaka 2026-27? Maoni yako tuachie hapo chini. Sisi tukiwa tunazungumza na chuma cha Mjerumani, lakini udhamini mnene sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ambazo zinapatikana Dar es Salaam, saluni zenye hadhi kubwa ya international, saluni ambazo utapendeza kwa muonekano wa nywele lakini pia na ngozi zako, saluni ambayo haibagui kwa marika yote na kwa jinsia zote, na ndio maana tunaita unisex. Tunapatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam, pointi ya msingi. Tembelea page yetu ya Instagram kupitia @jrmtita_unisex kwa ajili ya kupata update zaidi, na baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE, vipi kaka?
Niko vizuri.
Shwari.
Nashukuru Mungu sana.
Sawa sawa bwana. Chuma cha Mjerumani Peter Shalulile anatambulishwa ndani ya mabingwa mara 32 ligi kuu soka Tanzania bara Young Africans, lakini utambulisho wake kuna baadhi ya watu mpaka sasa hawaamini kama kweli Young Africa wamemsajili Peter Shalulile. Kwako kwanza, usajili ni usajili wa aina gani kwenye ligi yetu?
Kwanza ambao waamini wakimwona kwenye ligi ndio atakwenda kuamini. Hii yote ni kwa sababu bado hatuamini wawekezaji ambao tuko nao katika soka la Tanzania. Kwa hiyo wawekezaji wanaoumbua wachambuzi magalasa. Unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo ni usajili of course ni mzuri kwa maana ya kwamba ligi yetu imepata heshima, na kitendo cha Peter Shalulile kujiunga na Yanga, ligi imepanda value. Maanake mchezaji mwenye hadhi ya level ya Afrika Tanzania ni mmoja tu, Peter Shalulile. Nitajie wewe
Mchezaji mwenye level ya Afrika Tanzania peke yake.
ni Peter Shalulile Nitajie mwingine wewe unamjua Ligi nzima na ana kikombe, nitajie.
ligi nzima.
Ana kombe la African Football League na ana kikombe.
Kikombe hapo ni sawa.
Sio, unaelewa vizuri? Ni mchezaji wa level ya Afrika, African Classic Player ndo hawa sasa. Wakina Peter Shalulile. Nimeona kuna baadhi ya watu wapuzi kabisa wameanza kusema oh, Simba waliingilia ile dili. Baada ya kuingilia ile dili walipoona si takwimu zake ana goli si 4 kwenye mechi si 20, si kimekwenda kimerudi. Huyo Kaleso ana goli ngapi? Amecheza mechi ngapi? Na kuuliza wewe hapo. Maana yake Kaleso si Kaleso mnamwita saka nani huyo? Anajifunza kwa Shalulile.
Anajifunza kwa Shalulile.
Yes. Amefunga goli ngapi? Alafu utofauti wao, huyu ni striker typical, huyu ni kiungo mshambuliaji. Kiungo mshambuliaji na deserve kuwa na magoli mengi kuliko striker. Na kuelekeza kafunga goli ngapi? Ana assist 6.
Strikers anacheza eneo la mbele.
Sawa. Kwani kiungo mshambuliaji anacheza nyuma?
Pembeni kama wing.
Sikiliza, kwenye dunia ya mpira wa sasa, kiungo mshambuliaji anapaswa kuwa na magoli mengi kuliko mshambuliaji halisi. Mfano mdogo sana, Feitoto. Kuna striker ambaye kamfikia magoli Azam. Maana tusiende mbele Ulaya huko. Si ndio? Haya, Aziz Ki alichokifanya msimu wake, Mayele alifikia wakati yuko Yanga kwenye msimu mmoja. Allan Okello alichokifanya dirisha dogo, si ameingia na depu na ana magoli mengi, si ndio? Elie Mpanzu si kiungo mshambuliaji, umeona takwimu zake, ndio kinara wa Simba. Acheni uenda wazimu nyie.
Watu wanaamini washambuliaji hawakuwa wazuri, ndio maana viungo walikuwa wanafanya hiyo kazi.
Sambamba nayo yote nimekupa mfano Allan Okello huyo, si ndio? Bado Elie Mpanzu alikuwa anacheza false number 9, lakini sio typical number 9. Sifa za typical number 9 sio zile, lakini umechokifanya ni versatile player. Unaelewa vizuri? Allan Okello ameingia dirisha dogo, umemwona? Sasa kwa ni striker yule. Unaelewa vizuri ninachosema? Sasa kumbe nini? Watu waache ujinga. Unapomsema Allan Amini nani huyo, nani mnamwita Peter Shalulile kwamba Simba liliacha lile dili, si ndio?
Ikabidi waende kwa Kaleso. Kaleso ana goli ngapi? Ana goli ngapi hapa? Nakuuliza wewe hapa. Alafu ni kiungo mshambuliaji. Hawa wajinga wanasema hivi, cheo cha mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu Barani Afrika aka ilibidi kiende Simba. Lakini Simba akaona tulikuwa tukiacha, acha ni upumbavu.
Kuna watu wanasema hivyo.
Ndio ambacho kilichopo kwa sasa kwa Peter Shalulile. Peter Shalulile amekuja kuibrand ligi ya Tanzania. Kwa sababu kwa sasa hivi vyombo vyote vikubwa barani Afrika vinaangalia Shalulile yuko wapi? Shalulile yuko wapi? Na Shalulile hajatoka Mamelodi, sio kwa maana kwamba mbovu, a. Kilichokuja kuleta mabadiliko kwa Shalulile ni falsafa ya kocha Miguel ambaye amekuja pale. Miguel Cardoso anakuja Mamelodi Sundowns, top striker pale ni Peter Shalulile. Peter Shalulile ndo amefanya kazi na Mosimane, Peter Shalulile amefanya kazi na Mokwena. Sawa? Peter Shalulile amefanya kazi na huyu kocha wa Yanga. Huyu alikuwepo Peter Shalulile yuko pale.
Miti.
Yes. Huyu Manqoba, si Manqoba si. Ndiye ambaye amefanya kazi na Peter Shalulile kipindi ambacho uko na Mokwena na Pitso Mosimane. Unaelewa ninachosema? Kwa ambacho kimekuja pale ni style of play ya kocha Miguel Cardoso pamoja na Peter Shalulile, lakini haimaanishi kama ni mbovu. Ah, no. Si mbovu Shalulile? Si mbovu? Sawa, subiri uone.
Huyu ni kama Mayele avyoenda Pyramid akawapati nafasi baada ya kocha mwingine akampa nafasi.
Yes, iko namna hiyo. Mayele anakwenda Pyramid. Yule kocha ambaye alimkuta alimtumia. Watu wakasema Mayele ni aeli arudi. Mayele mpaka akaamini amerogwa, alikuja mpaka Mwamposa huko. Uongo kweli? Lakini mwisho wa siku nini kinachoendelea? Mayele alikuwa ni mbovu, lakini kocha aliyekuja akamtumia Fisto top striker Afrika. Uongo kweli? Ndio ilivyo kwa nani? Kwa Peter Shalulile. Si mbovu? Subiri.
Wengine wanasema age pia.
Sawa, si mbovu? Sawa. Unapomsema Peter Shalulile age, Chama ana umri gani? Chama ana miaka 36 anakwenda saizi. Lakini ndo anaimbwa Simba. Uongo kweli? Na Chama eneo analocheza la kuzunguka eneo kubwa la uwanja, umemwona anatembea? Anatembea eneo kubwa la kiwanja, anafanya kazi nzuri, si ndio? Peter Shalulile na Chama nani mkubwa? Chama akimkuta Peter Shalulile, Shalulile anamsalimia Chama, kaka shikamoo. Tumsifu Yesu Kristo. Anamsalimia Dr. Peter Shalulile.
Kwa tafsiri hiyo kwamba anakuja kubrand ligi, Shalulile ni kama Ronaldo tu au Messi.
Ujio wa Peter Shalulile, NBC wamefurahi, Azam wamefurahi vibaya mno, yaani kila mpiga picha wa Azam anahangaika kumshuti Peter Shalulile. Nakwambia brand ya Afrika imekuja, brand. Unamshuti nani wewe?
Kwa sasa Yanga ndio inamiliki mchezaji daraja A Afrika.
Nakwambia yes. Yaani timu ambayo inamiliki mchezaji wa daraja la kwanza level ya Afrika ni Yanga nchini Tanzania. Na ndio maana Yanga ndio timu ya kwanza kwenye kipindi cha Gen Z, timu ya kwanza kufika fainali. Unaelewa vizuri? Achana na fainali za uchochoroni mwaka 93, fainali za uchochoroni. Yanga ndio timu ya kwanza Gen Z wanaona. Si ndio? Kufika fainali michuano ya CAF ndio wamefuata wengine. Uongo kweli? Yanga ndio timu ya kwanza kuleta mchezaji wa level ya Afrika Peter Shalulile. Wapiga picha wa Azam kila mmoja anahangaika kumpiga picha, yani kumshuti picha Shalulile, kumshuti picha Shalulile. Kila mmoja anahangaika naye. Hana muda wa kuhangaika kumshuti aliyechoma nywele kichwani. Muhuni mkubwa huyo.
Ambokile, kuna watu wanaamini kwamba usajili wa Shalulile pale Yanga ni kama kuelekea kwenye uchaguzi. Yaani wanaamini kwamba ameletwa kwa sababu ya uchaguzi.
Unajua Yanga ni ngumu kuwakamata kwa uelewa wako uliokuwa nao. Propaganda hizi kwamba kuelekea uchaguzi hazijaanza leo. Wakati Yanga wanasaini makubaliano kwenye hafla kuhusiana na makubaliano ya ujenzi wa uwanja, yalisemwa haya kuelekea uchaguzi. Si ndio? Leo anakuja Peter Shalulile kuelekea uchaguzi. Hivi we Hersi anahitaji vitu vya kipuzi kama hivyo ili akagombee? Nakuuliza wewe hapo. Yaani Hersi anahitaji hizo propaganda za uwanja, sijui Peter Shalulile ili wananchi wamkubali? Hersi ameigonga Simba mara 6 mfululizo, ni kampeni ya kwanza hiyo. Yaani kuigonga Simba mara 6 mfululizo ni kampeni ya kwanza ambayo wana Yanga wanampa Hersi apite bila kupingwa. Kampeni ya pili Hersi kufika fainali. Kampeni ya tatu kuchukua ubingwa mara 5 mfululizo hajawahi kutokea miaka hii ya Gen Z. Uongo kweli? Ayo, unamkataje Hersi? Unamkataje Arafati? Unamkataje Ngai? Unamkataje Gumbo? Wote unawakataje?
Viongozi wa Yanga mafanikio yao yanajitosheleza wao wenyewe, tofauti na wale uchochoroni. Wale Simba wamepata ubingwa wa CRDB wa mangamngam, ndio tumekuja kupata cheo cha mkurugenzi wa wanachama ambacho nafasi hii ilitangazwa zaidi ya miaka 4. Uongo kweli? Simba imepata ubingwa wa CRDB ndio tumemwona kuna mkurugenzi wa wanachama tena kaletwa from nowhere. Hawakuambia hata wanachama wao wala shabiki. Kwanza hawana wanachama. Wamekuja kuambia hawa watu wao, jamani sikilizeni, mkurugenzi wa wanachama hawajawaambia, wanaogopa. Unaelewa vizuri? Unakuja kufahamu kwamba kukosa makombe kunakosesha utulivu kwenye management. Utulivu unakosekana. Walitangaza nafasi ya mkurugenzi wa wanachama. Walishawahi kukuambia wameshaipata nafasi. Wamepata kombe la CRDB tena kwa mbinde na kwa dhulumu Azam. Ndio amekuja kutokea mtu ameshikilia makombe eti ni mkurugenzi wa wanachama. Wewe ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi? Unaelewa vizuri? Hivi kweli engineer, habari za kusaini mkataba kumleta Peter Shalulile ndo kampeni? Sikiliza, kama wewe ulifanya ubwege huo kwa Robi Manzoki, wenzako hawafanyi. Hivi Manzoki kutusuba, Manzoki atoka Afrika Mashariki hapa, timu cha Vipers kile. Unaelewa vizuri? Hivi kweli Manzoki kufanya kwa kweli hata Shehe ni mbingu na ardhi.
Ni kiasi kwa mtu
Sikiliza, Manzoki anahusika na Simba, ni wa level ya kawaida Afrika, sio daraja A.
sio daraja A.
Umemwona mwanangu Peter Shalulile daraja gani? Na ndio maana nakwambiaje, Peter Shalulile hajatoka Mamelodi kwamba ameisha. Kilichokuwa kinaleta changamoto ni falsafa ya kocha Miguel Cardoso ambaye yuko pale. Baada ya kuja akaswitch mfumo wake wa kucheza timu anavyotaka yeye. Unaelewa vizuri? Na wewe angalia washambuliaji wote ambao wamekuja wakumbadili Peter Shalulile, si ndio? Kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns kwa asilimia kubwa hawana namba bora kumzidi Peter Shalulile. Nitajia Matthew ambaye amekuja anamzidi Peter Shalulile. Nitajia kuna striker ametoka Stellenbosch yuko pale, si ndio? Ambaye afugi nywele yuko pale, mwangalie takwimu zake, yeye mwenyewe ni shadow player. Unaona vizuri? Kwa yani ni kawaida. Anakuja na kudanganya mtu, unajua eji chama na miaka mingapi? Anseti Oula tuanze kufuka makaburi hapa, na miaka mingapi? Nakuuliza wewe swali. Ana miaka mingapi?
Mingi sana.
Haya.
Ile jezi vipi? Maana bado watu wanataka mpaka waone kavaa uzi wa Yanga, anavaa brandi ya timu nyingine.
Yanga walichokifanya ni kuheshimu ukubwa wa Mamelodi. Timu zote Tanzania zinapenda kuwa na Peter Shalulile. Timu zote Tanzania zinajifunza kwa Mamelodi ambayo imepita katikati ya Kaizer na Orlando. Walichokifanya ni heshima. Subiri, wanataka kuleta exclusive ya jezi husika ya Peter Shalulile soon. Sio baya. Unaelewa vizuri? Ukizungumza issue ya conflict of interest, masuala mazima ya kibiashara, mbona Simba na Yanga mnakaa wewe na SportPesa? Uongo kweli? Hakuna mgogoro hapo. Bado Tanzania haijafikia level ile ya kubrand makampuni ambayo tuko nayo na mikataba ya kisheria hatuna. Huo ni uongo. Alikuja kutufundisha hapa Rio Ferdinand. Hawezi akaposti vitu from nowhere tu wewe unavyojisikia. Kuna mikataba. Acheni habari za uchochoroni, kuna mikataba. Kaposti. Sasa kumbe nini? Mkataba. Bado sisi hajafikia level hiyo. Unaelewa vizuri? Licha kuwa tunaelekea kule. Unaelewa? Iko namna hiyo.
Kwa mastriker ambao wamesajiliwa Yanga pale inaonyesha tafsiri gani? Pale kuna Sheikh Ibrahima Ture, kuna huyu Depu, kuna Clement Mzize, wote katika nafasi hiyo.
Clement Mzize ni kiungo mshambuliaji, sio asilia kama kiungo, amini kama mshambuliaji halisi. Lakini hao washambuliaji wengine wote, Loli Modo ni Peter Shalulile. Peter Shalulile ni Loli Modo wa ligi hii. Peter Shalulile ni Loli Modo wa Afrika Mashariki na Kati. Unabisha alete mafanikio yako hapo. Au niletee unacho kitu tofauti kulingana na Peter Shalulile? Hauna. Kwa Depo anajifunza kwa Shalulile. Si ndio? Sultani Benzema wa Yanga anajifunza kwa Sultan Benzema wa Yanga. Uchebe anajifunza pale. Licha kwa naye anacho kitu. Mimi nakwambia hii Yanga msikate tamaa. Sitaki lawama mimi. Haya.
Kikosi kinaanzaga kinatisha, ila ligi ikianza kawaida.
Sawa, hakuna shida. Hapo mmoja si umewaona? Hakuna shida, bado mmoja. Ngoja tusubiri tuone.
Huyo wa kimataifa.
Si bado mmoja.
Sajili yake inaweza kuvunja kinachoongelewa sasa hivi cha Shalulile.
Sambamba nayo mpaka dakika hii sajili zote ambazo zimefanyika ni mpeche mpeche. Sajili kubwa ni hii ya Shalulile. Ewa ewa ewa. Yaani sajili zote, yani wewe njoo na comeback yako. Maana ili uje na comeback yako wewe mlete Mayele.
Watu watafanya comeback wamesema.
Comeback ya nani?
Uchochoroni mali polini huko, sikiliza. Njoo na comeback yako ya maana, mlete Mayele. Aje azime Peter Shalulile. Lakini vinginevyo naye anamchukua.
Kana kumzima Shalulile?
Ipi? Yaani wewe niambie hapa, mchezaji wa kuzima usajili wa Peter Shalulile ni nani? Ni nani?
Kwa haraka haraka sasa hivi.
Labda mng'oe Feitoto kule umpeleke Simba. Labda.
Anaweza akamzima Shalulile.
Labda ung'oe tena, hata hivyo bado sio level yake. Shalulile yuko top, yani Shalulile yuko mbali.
Level ya Afrika kubwa.
Yaani Shalulile anabeba NBC hapa mabegani, ligi kuu hapa. Anabeba hapa mabegani. Jamani, na mimi ndo nawatangaza.
Kile ambacho tulikuwa tunakiongeleaga mwanzo, nasema ligi yetu haina wachezaji daraja hii Afrika, sasa hivi yupo.
GSM ndio mwanaume wa kwanza tajiri kuleta mchezaji wa level ya Afrika. GSM ndiye tajiri wa kwanza kuipeleka timu fainali wakati Gen Z wanaona kuna smartphone, kila mmoja anaona. Hawa Simba wamejifunza kwa GSM.
Tafsiri yako kwamba GSM kwenye soka hili ndio amewini kuliko wote waliowekeza.
Yeye ndio mfano wa kuigwa, achana robo fainali za kawaida hizo. Yeye ndio mfano wa kuiga. Amekuja ba imo. Unaelewa vizuri? Naangalia kikosi cha Yanga na kikosi cha Simba kilichofika fainali, kipi kikosi bora? Naangalia huko.
Yanga bora.
Ndio nakwambia mimi. Kwanza ilifika mangamngamu, lazima ulielewe hivyo. Ndio uhalisia. Simba waliidhulumu Stellenbosch Zanzibar. Unaelewa vizuri? Hakunaga mwamuzi anakwenda kuangalia VAR, anakuja kumuuliza mtu pale. Na ndio maana mwamuzi yule Ndala akakumbwa na kashfa mbaya sana duniani. Uongo kweli? Uongo kweli? Mamtabisha mpaka fact. Mwamuzi anakwenda kuangalia VAR, anarudi kumuuliza Riseman 1. Mwamuzi alikuwa ni muhuni kabisa yule Ndala. Unaelewa vizuri? Angalia mechi iliyopigwa kule. Nini kilitokea? Mwamuzi goli limefungwa na Stellenbosch, anaenda kuangalia, yani unakuja kuangalia ni magumashi hivi. Ile mechi ilifanywa mambo mengi. Waangalie Yanga. Yanga anacheza kombe la shirikisho barani Afrika, si ndio? Kila nchi inayokwenda ni kivutio na inakwenda kutoa mpaka misaada. Mpaka Afrika Kusini kule. Uongo kweli? Sasa kumbe ndio wameenda Mali kwa kutoka ndugu yake Choma Nywele, wametoa misaada huko. Wameenda huko Mali kwa ndugu yangu Wajina.
Choma Nywele.
Wajina.
Dumbia.
Wameenda kwa asijui, wameenda kwa Wajina huko Mali. Wakapeleka mpaka misaada. Uongo kweli? Yanga imekuwa kivutio mpaka fainali. Unabisha, angalia fainali ya kule Alger ilikuwaje? Nakuuliza wewe hapa.
Ilikuwa noma sana.
Ah, ilikuwa noma eh? Ndio maana lisi ya investment, achana uhuni wewe. Unaelewa vizuri? GSM huyo. GSM huyo hana unga unga mwana. Wewe safari ulifanya comeback, mlete Mayele. Si una ubavu? Umeshinda, mlete Mama Shul. Mlete hapa.
Au Alende.
Ale, mlete Alende. Mlete Alende kama una ubavu. Utalipa hiyo hela ya Alende. Alende mtakosa mishahara miaka 3. Nakwambia mzigo wa Alende ni mkubwa.
Chuma Julio anasema UAC. Yes, umesikia mambo mengi sana ambayo nimezungumza hapo na Chuma cha Mjerumani. Pointi ya msingi, tuwekee comment yako hapo chini, subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update nyingi sana za kisoka, na udhamini mkubwa sana tunapewa na J na R Mtita Unisex Saloon. Umesikia kile ambacho amekizungumza Chuma cha Mjerumani, lakini kimepewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu pale Buguruni Rozana, mkabala na koteza polisi ndipo ambapo tunapatikana. Pia tuko pale Mtoni kwa Azizi Ali, mkabala na zahanati ya Mtoni. Tupo pia Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, kuna tawi letu ambapo tunakusubiria kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka 4 usiku. Pia tunapatikana Kigamboni, pale Kigamboni Kibada shule, mkabala na shule ya msingi Kibada. J&R Mtita Unisex Saloon tuko pia pale Kigamboni, Mikwambe mali asili, na tuko pia pale Tuangoma kwa Sako kuanzia saa 2 asubuhi mpaka 4 usiku. Tuko wazi kwa ajili ya kukupatia huduma bora, huduma nzuri kabisa kwa wewe ambaye unahitaji huduma za kunyoa. Na kuna mabango ambayo yanajieleza kabisa pale, kunyoa ni shilingi 2000 na kuosha tunakupatia huduma hiyo bure kabisa. Lakini kwa wale ambao wanapenda kuzingatia engo, kuna black za aina mbalimbali. Kwa wewe ambaye unapenda kuzingatia engo, utashauriwa ni black ya aina gani ambayo utapaka pale. Wanaopenda rangi tofauti tofauti kwenye mitindo ya nywele kama bleach, wale ambao wanapenda papo, karibu sana upate huduma hii bora kabisa. Kwenye huduma za ngozi tumebobea, tuna wahudumu wa kutosha ambao watakupatia huduma bora kwenye ngozi yako, kama scrub, tuna scrub za aina zote, tunafanya facial au steamer tunaita Kwa wale ambao wanapenda huduma hizo, karibu sana, ni kwa bei nafuu kabisa. Tuna huduma ya pedicure na manicure katika saluni zetu za kike pale. Kwa wale wadada ambao wanapenda mitindo tofauti tofauti ya nywele, mitindo ya kiasili, mitindo trading, karibu sana upate huduma hizo, huduma safi kabisa. Sasa katika saluni zetu za kike zinapatikana pale Mikwambe Maliasili, lakini pia tuna saluni ambayo inapatikana pale maeneo ya Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Pia wanapamba maharusi kwa wale ambao wanahitaji huduma hiyo, kwa maharusi wa Kikristo na maharusi wa Kiislamu, karibu sana, ni kwa bei nafuu kabisa. Wanapaka makeup kuanzia shilingi 5,000, wana simple makeup pale na makeup za aina mbalimbali. Wale ambao wanapenda wadada ambao wanapenda mionekano yao kwenye kucha zao kupaka rangi, wana rangi aina mbalimbali za kucha, lakini pia wanabandika kucha na wanaweka kope, wanatinda nyusi. Karibu sana ujipatie huduma bora. Tembelea Instagram page yetu kupitia @officialjrmtita_unisex. Tembelea Facebook ni JNR Mtita Unisex Saloon.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha mwonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo fasta kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.